300.
Lakini acha niwaambie.
Sasa 300 mimi nigonge, ngoja. Kwa Bible ni 300, mimi nigongee watu kaa 10. Kuna shida.
Haina noma.
Hiyo ni umalaya.
Love is not a feeling. Love is a choice. Feelings you.
Yes.
Feelings you end up asubuhi moja na uko so in love. The next day like unashuka. The moment una choose ku feelings kuisha. Like
Kuna
Siwezi peana mimba, wewe jua tu hivyo. Usitake jua mimba. Lakini sasa tuko realistic. Sasa hii we sasa hii we nani we ukipewa utabaki nayo?
Narudishia Mungu.
Si ndio utatoa juu. Sasa hii unasoma.
Mtoto ateseke.
Sasa hii unasoma, una pesa, utamlisha nini hata
Drop the acid.
Yo, wadau, nimerudi tena. Mbogi ni bigi na ukiona kama mbogi ni bigi, trending topic tunaongelewa. Become the topic when you become the top.
Become the topic.
Yeah, that's the Sifu United terminology. So, wadau, swali ni je, mapenzi inadumu ama penzi ni scam?
Tunaenda.
Watazamaji wangu, tuko na mbogi ingine hapa deadly, ni mbogi inajiita Mtandao. Hawa hawajali. Hawa ni watu wa kutoka hawatambui shit. Kama pale comment section wanasema tu
Ukijamu umeband.
Tuko na warembo hapa, warembo washajitambulisha. Swali ni je, swali itakuwa hivi. DSM Media tulikuwa na swali na Michichi. Sasa hii ukiona jiulize ndani
Uko sure?
Kwa sure si AI.
Si kama sisi.
Kwa sure si AI.
Nasikia masauti zikiniita.
So kati yenu, have you ever experienced anyone mwenye at this age
Si kama si sisi.
Kunao. Actually kunao.
Eh?
Kunao. Hata campus kunao wengi sana. Lakini kwa Biblia si imeandikwa za mzaane.
Iko njiani basi.
Umechelewa. Ama uzalisha.
Amaliza.
Mamezoea kukula. Lakini si unaona nini?
Amekazana ni nani?
Maboi ni ufikiria ni mnaitwa hit and run. Si madem ni wangori.
Kwa advice.
Shaidumu
Ehe.
Chukua handkerchief.
Sije dumu kwa ndoa.
Mpatieni handkerchief.
Simsikie. Simsikie.
Peni chance.
Kuna kitu inaitwa mapenzi.
Hello.
We? Unaona kwa hii miaka tuko unafaa kuosha experience either false ama true love.
La.
Kama hujai experience wewe unafaa ku so lakini mapenzi ni scam.
Lakini hakuna true love. Exactly. Hakuna true love.
Ujue hivyo. Okay, si scam. Ni scam in most cases na kuna time si scam. Ina depend mnataka nini. Unajua kuna vitu mingi mnafaa kuconsider mkiingia kwa mapenzi.
Hakuna. Ina depend pia na age. Ina depend pia na age.
Eje, sawa.
Usiniambia saa hii venye uko hivi unatafuta true love. Wewe ni hit and run. Wewe ni hit and run. I know, I know.
Lakini kuna wa true love at a young age.
Acha mimi niwaambie, kama
True love saa hii. Ai, wewe umeenda sana.
Ai we kwenda wewe.
kama unajua sikia, unaweza enda kununua nguo.
Kwenda uze uchi. Zi, unanunulia demu nguo. Nini? Unanunua kiatu. Unanunulia nguo, unanunulia demu nguo avae kwa chali yake. Sasa utaacha wangapi? Juu kugongewa ni constant.
Kila mtu ugongea.
Kugongewa campus.
Wacha kudate malaya.
Usikii demu ni wako mkiwa na yeye. I swear, mi sasa naweza kuwa demu wa Morgan nikiwa na yeye.
Kugongewa si constant.
Guy.
Amesema anaweza, hajasema ati ni demu yako.
Guy.
Amesema anaweza.
Amesema yeye.
Uongo. Kugongewa ni constant. Ukubali ukatae. Kumbuka si wewe umebeba hapo kasusu.
Nimekubaliana na Nimekubaliana na
Si wewe umebeba. Umekubali, si ndio?
Napinga hiyo kidogo.
Wanakuja kutu destroy.
Ask me why.
Ehe, tuambie.
Ask me again why.
Why?
Kugongewa si constant.
Ehe.
Depends on who you are dating.
No.
Wacha kudate mamalaya.
No for me.
Kugongewa si constant.
See.
Why you go date a girl who does not value her respect, who does not value
I swear huwezi jua. People do pretend. Acha nikuambie.
He's talking, he's talking.
Haya,
Yes.
Unajua uko enzi za kina baba yetu.
Kai. Unakuwa personal bana. Unakuwa personal bana. Ni grudge mnatatua.
Watazamaji, hapa imekuwa mbaya, hapa imekuwa mbaya.
Lakini
Sasa acha tupate hii statement ya Quincy vizuri. Quincy amesema eti kugongewa ni constant. Quincy, unagongeana?
Exactly. Mi
Unagongeana ama unagongwa gongwa?
Mi yote.
Unagongwa gongwa.
Mi nagongeana. Nikuulize, uko na chali na ni test yangu.
Ako na mimi.
Wewe si test yangu.
Acha nikwambie.
Wewe si test yangu. I'm like, Terry yako na chali, si ndio? Na huo chali ni test yangu. Na huo chali maybe hata maybe si beshte yangu, like namjua tu. Maybe si ubonga, unaona? So like unajua ndaweza kumpatia interest, ndapatia sign. Actually mimi siwezi patia boy eti nampatia ati maybe eti nanenda direct namwambia eti namtaka. Mbona? Namtaka nipeleke wapi?
Thank you. Another question.
Anarembesha umalaya.
Nampatia sign.
Ngoja, ngoja, kwa statement yake.
Anarembesha umalaya.
Eh, anarembesha umalaya.
The same question comes from your statement.
Wacha niung'oe kichwa.
Zii.
Why do ladies have jealous over other
Ladies.
Actually we do have jealous.
Why?
Imagine wetu mtu wako na mtu type yako.
Yes, why?
Maybe hata uko hapo to stay, uko tu hapo ugonge na uende.
Mbona ugongeane? Wewe ni malaya. Wewe ni malaya. Tosheka na wako.
Mimi hapa sikusupport.
Eh, atosheke na wake.
Hakuna mtu ako na mtu wake.
Mtu
Ah, ah, hakuna mtu ako na mtu wake. Sisi wote ni watu wa Mungu.
Kila mtu ako na mtu
Sisi wote ni watu wa Mungu. Lakini mbona mtu wako akubali kukugongea?
Lakini pia yeye mbona anakubali?
Mbona pia mtu wako akubali kugongwa?
Ngoja,
Kwanza men are so cheap. Wanaume wako so cheap.
Tukienda kwa Biblia.
Imagine Lawal.
Was dedicated Was dedicated to Isaac ama sijui ni nani.
Lawal.
Joseph was dedicated to Mary. Huyo ni mtu wake, Mungu alimpatia mtu wake.
Ndio Sami kusoma kwa Biblia nayo.
Yeah, sawa. Sasa wewe kila mtu ako na mtu wake. Sasa kila mtu ana mtu wake.
Hakuna mtu ako na mtu wake.
Your father is not the person to be with your mother.
Hapana, sisi ni watu wa Mungu.
Ah, no, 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 no. That's the question to you.
Mimi si mtu wa mtu, mimi ni mtu wa Mungu.
Ai.
King Solomon alikuwa na wengi.
Aya, alikuwa kwa concubines wangapi?
300.
Lakini acha niwaambie.
Sasa 300 mimi nigonge ngoja.
Sikia.
Kwa Bible ni 300, mimi nigonge watu kaa 10. Kuna shida.
Sawa, haina noma. Sikia.
Hiyo ni umalaya.
Acha nikwambie.
Hiyo ni umalaya.
You know these ladies, I noticed these
Malaya wewe.
Lakini pia-
ladies wako na unaweza pata maybe Quiz anasema hivi, anaweza kuwa ako na msana mlipia rent, huyo akumlipia rent.
Exactly.
Akona ule mwingine wa kumlipia ule mwingine wa mechi, ule mwingine wa You are divided everything.
Exactly. Waambie. Waambie. Waambie jamani.
Sasa hiyo ni umalaya.
Ongeza ni support.
Sana zaambia tu
Haya.
Ni hivyo tu.
Yes, on a serious accusation. You must look also on a two-way thing. Mbona afanye hivi you are hivi.
Which way? Lakini
We must also ask also ourselves. Not just okay, kugongana is constant as you have said.
Exactly.
As your point, from your point, not our point.
Lakini hisi ni ukweli.
Your point.
Kubali tu.
My point was kugongana is not constant. Yours is kugongana is constant. So from your K in capital letters.
K in capital letters. Exactly.
So kugongana is constant. We must also ask ourselves, mbona mtu agongeane ama mtu
Sijua umiti hiyo ni nini.
Na simuachane tu.
Pengine mwenye ako na yeye.
Mbona tuachane?
Mbona uende huyo mwenye utaki ndio utamani huyo mwenye unataka?
Eh.
Unaona mtu hajaipata type yake. I swear.
Basi peke yako.
Terry anasema eti ni kama una
Actually binadamu hajaitosheka. In real life.
Wewe. Si binadamu.
Unajua ni reality hamtaki kuaccept.
Tosheka na Stacy.
Ni reality hamtaki kuaccept.
Mimi ndio wetangu hapa sasa. Haya, Terry, unaweza tueleza kulingana I believe Terry anaongea.
Discussion.
Terry,
Exactly. Hawataki kukubali ukweli.
wewe unasema aje kuhusu point yake? Kugongeana ni constant.
Hakuna kitu kama hiyo. Mi kwanza kuna point umesema, mbona uende kwa mtu hajamii standard zako ndio wewe uende ugongee mtu mwenye ako na mtu
Maybe at that particular time.
Eh, kwani uko unajua?
Ngoja, at that particular time si kupata mwenye nataka venye nataka, unaona hakuna mtu amejiumba, unaona?
Why rush?
Si ngoja nijibu swali by swali.
Why rush? That's the question.
Why rush?
Wacha amalize kujibu.
Juu nataka. Kwani
Kujitakia,
Mm-mm.
So usiseme kila mtu ni wewe unataka hivyo.
Kugongewa ni constant. Kubalini tu.
So, na nimeona Precious nayo kitu imemboa sana kusema kugongewa si constant.
Hiyo ni constant.
Nini kugongewa? Kugongewa ni constant.
Exactly.
Eh, it's constant. We, hey, nishaigongewa.
Sorry, sorry.
Ati sijaigongeana. Lakini maybe niligongeana kasi sijui nagongeana.
Lakini ushaigongewa ukaona.
Lakini inakuwa kasa
How was the feeling like umegongewa?
Lakini
Una heal tu na unasonga. Juu sasa utadu.
Na reason ilikuwa gani?
Reason ya kugongewa? Hakuniambia sasa nitajua aje, si ndo anajua.
Salale. Na pia inakaa nini naye hii kitu ni kama mnampoteza tu, unashangaa pengine anadumu penye yako. Kwani nini?
Atuambie
Kweli kweli. Atuambie anadumu na Atuambie anadumu na nani?
Atuambie kama anadumu.
Millennial na ama mzee.
Ah, mimi kwanza kwa nataka kuambia kweli. Aya, unaona ukifall in love na msee, hii ndio kitu watu wengi nini, mistake. Love is not a feeling. Love is a choice. Feelings you Feelings you end up asubuhi moja unaamka uko so in love, the next day like unashuka.
Yes.
The moment una choose ku feelings zimeisha. Lakini aya, kama love ingekuwa a feeling, si marriage mingi sasa zingekuwa zimeshaishanga. Juu unapata sometimes mtu huboeka na mtu, kweli ama uongo?
True, eh.
The moment una choose kukaa na mtu, sasa ukiona team mtu wa best yako ameiva than mtu wako, zi the moment ati mtu wa tutulie, the moment unaona mtu wa best yako ameiva kuliko mtu wako, si ati inamaanisha unafaa kwenda kwa mtu wa best yako.
Pinki amejanga.
Hiyo kitu it makes sense.
But I'm not there to stay. I'm not there to
No, you're not there to stay.
Atiweka mawe.
Unavumilia.
Eh.
Si ni wewe ulichagua. Hakuna mwenye alikuforce.
Ndio.
No one forced you into that relationship. Unavumilia hapo hapo.
Vumilia tu.
Hapo hapo.
Mvumilivu mbivu haikujangi.
Na kama hutaki kuvumilia, muache.
Mimi siwezi vumilia.
Eh, utoke.
Si poa lakini inabidi. Sasa
Lakini sasa
Eh, wewe unaweza taka
mimi nigongewe. Si ni sawa.
Lakini sasa huyo boy wa best yako mbona anataka kugonga?
Wacha Lami aseme kitu.
Eh, na pia mgongi mbona akubali kugonga?
Wacha Lami aongee.
Wanawake ni kama Lami for the sake of wanaume.
Wise man in house.
Wewe unasema bana kugongewa, unagongeana ama kugongewa unagongewa?
Sasa hiyo swali sasa kujibu itakuwa ngumu.
Lakini kugongeana ni constant ama kugongewa ni Ni constant.
Ni constant.
So unagongeana.
Hapana, sigongeana.
Unagongewa.
Why supporting such a topic?
Ni constant.
Acha nikuambie, unaona kugongeana ni constant. Mimi nikiangalia huko Gataka, si unaonanga Gataka.
Ni choice ya mtu.
Vile saa azi tu unapata ude. Ah, acha na azi unapata ude. Unamuona sasa utamuona na mhenga.
Jirani.
Kesho ukuje umpate ako na jirani yako. Sasa unaona. Sasa ndio maana nasema.
Kugongeana ni constant.
Jirani yangu ni kameramani sasa inamaanisha nini?
Ona hiyo inaongea isema.
Acha nikwambie.
Actually, for campus, unaona campus kugongeana ni constant. Unajua reason ni nini? Moja, kila mtu ako, yani tuseme tu tuko idle. Most of the time mingi tuko idle. So kitu tunafikiria ni
Mechi.
Hakuna, utasoma exam. Kusoma unasoma exam.
Wewe mhenga, acha nikuulize swali, si uko na dem?
Uko na dem.
Yes or no?
Una wakudumu jamani.
Ana watch mruke.
Ah, uko na dem.
Uko na dem.
Ah, pia uko na dem umemark. Una kwangu umemark. Achana na wewe wako.
Mwambie.
Nimemaka katika
Hello.
Lakini sio uko na dem umemark kwangu umemark.
My ladies.
Yeah.
Sasa ndio hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo. Venye tu nani
Marianne,
Una dem.
Love is a choice. So ata make a choice.
Hakuna. Love ingekuwa choice.
Ah, hakuna kitu kama hiyo. Ata choose wake.
I have a question. I have a question. I think now on a very serious question.
Tunaona hata kana cheat na kana ngana.
On a serious question.
Why do most of couples relationship nowadays in this generation end up in one partner killing the other partner or harming the other partner?
Tuongo patane na hii nimenyongwa leo.
Why?
Break up.
Kugongeana sana.
Kugongeana.
Nikupende, umependa mtu.
Niko nayo nikupatie.
Si kugongeana.
Okay, guys.
Wewe, niache nikuambie. Si kugongeana, ina depend like hakuna mtu wa mtu. Exactly. Ukiachwa just accept, move on. Achika. Haya. So kitu ina lead kwa hiyo vitu zenye unasema, maybe tulikuwa na, acha nisiseme wewe utakataa. Maybe tulikuwa na Glenn, si ndio? Tulikuwa na Muhenga. So kwa hiyo relationship maybe kwa hiyo relationship maybe tumekuwa na tumepanga vitu mingi, tumepanga mikakati nini, umeinvest kwangu, unaona? Alafu all of a sudden nakuja kuambia babe, haiwezi work, unaona? Hapo actually hapo utaninyonga. Utanimada, unaona? So inakuanga mtu anaona Kenya amebuild kwa hiyo relationship. That's why lakini hata kwa tume la wala, unaona?
Oh,
Okay, hii inaweza kuwa choice ya mtu. Kuja niambie, babe, hapa haiwezi make. Tunaweza kaa chini tu agree, babe, okay, tumeinvest, tuko na hii vision, tunaweza wa kama tuko separate. But imagine niko na kila kitu nimeinvest kwako, nene nianze kucheat tuko nje.
Sina kunyonga.
Si ndio hiyo sasa?
Sasa si hiyo ndio nimesema. Si kugongeana. Acha nikuambie, sasa you date mtu 2 weeks, umedinyana, umeenda umegongwa. Kuna venye atakuwa juu ya.
Wait, okay.
Atakuwa juu ya.
Educated, a little bit educated. A little bit educated. Lakini let's look on this view. Maybe tuseme tuache ni story ya kugongeana, story ya kufanya nini. What tuseme ni about family issues or someone is just depressed. We have mental issues also. Yeah, let's look on a higher perspective. Let's look on a very low quality arguments. Let's look on a higher perspective of it. Why?
Actually,
yeah.
Leave the man.
So, wakudumu na wadumu. Wakudumu, usidumu. So,
maneno inapotea.
Hapa nimesikia ni mauano tu. Hapa
Chinja
Maliza mnyonge.
Lakini wale wenye mna date bana, inabidi pale kwa conversation tuambie tu kweli. Kitu kama ni real juu. Kitu moja okay, according to our researches tume identify that pia dating ni peer pressure. Hiyo kitu Lina amesema hapa eti love is a feeling.
It's not a feeling.
It's not a feeling.
It's a choice.
It's a choice. Lakini sasa hiyo
that's according to Gen Z.
Yeah, according to
wazazi wetu ilikuwa feeling.
Haikuwa. Ndio maana wamekalishana, si ndio? Ndio maana wamekalishana hadi 50 years.
Exactly. Na yetu sasa ni choice.
Haikuwa feeling hiyo time. Imeishi kwa choice.
Imeishi kwa choice.
Sasa mnataka kuita
Swali naenda kwake, swali naenda kwa wanaume, mambo tu ya hiyo mambo ya dating. Morgan, umejipata tu kwa ile wakati mgumu tu. Umeita dem kwako. Finya yeye. Bahati mbaya ukapea yeye ball. Utamadvise atoe ama ale?
Atoe.
Sawa, you are right. Mimi nakusupport.
Lakini
Nitamadvise atoe. Personally siwezi peana, lakini atoe.
Umesema tu.
Eh?
Ana uwezo.
Nafuata precautions.
Ana uwezo.
Nafuata precautions nisipeane. Lakini siwezi peana.
Ushaenda hospitali daktari akakwambia kuna kula.
Siwezi peana mimba, wewe jua tu hivyo. Usitake jua mimba. Lakini sasa tukue realistic. Sasa hii wewe sasa hii. Nani wewe ukipewa utabaki nayo?
Narudishia Mungu.
Si ndio utatoa juu. Sasa hii unasoma.
Narudishia Mungu.
Mtoto ateseke.
Sasa unasoma, una pesa, utamlisha nini, atakula nini? So tusijidanganye.
Like mbona ulete mtoto ateseke?
Ni kutoa tu, hiyo ndio solution.
Mbona nilete mtoto ateseke? Sasa niko na
Hauko stable, mwenyewe siko stable. Namleta
Ona, mtoto
Lakini unajua wewe 10 Commandments inasema do not kill.
Abortion is murder.
Hapo ni spam na Hapo hakuna.
Lakini huwa tu.
Sikiza, sasa naambianga Mungu anataka kila mtu na sahani yake.
Bro.
Wewe sasa ukipeana. Sahani gani atakuja nayo hapo kwako?
Mimi nikipeana. Mimi nikipeana.
Uko sure hujapeana?
I have two options in my life. Two options of me.
Remember Remember when you Dr.
First thing.
Sanya?
I'm a doctor. Yes. First thing I'll ask the lady, do you feel comfortable having the what?
The child.
Actually, okay, tuko tu reasonable. Sasa kupima, mimi nasema si yako, anasema yako. Yeye anasema yake. Yeye anasema yake.
Okay, amesema nataka kuweka, endelea hapo. Amesema utaweka.
Nitaweka.
Utaweka.
Mama hawezi kataa mtoto wangu.
Mbona amekuja na sahani yake?
Nisipate na girlfriend.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Tuko mzazi.
Mama
Ngoja kwanza.
Mamangu ni Gen Z.
Kwani wewe azi.
Haya, swali ndio hii.
Mama's boy zi.
Imefika mahali.
Mama's boy.
Nduka nyonya.
Atalea. Atalea.
Masa ya kunyonya.
Atalea.
Haya, tunamalizia. Nimeuliza swali tu mbili alafu tunamalizia.
Usifanye makusudi ya
Kwa mfano sasa, okay.
Exactly, mwambie.
Now that Lawal has brought this topic ati ataambia Atapeleka mzazi.
Atapeleka mzazi.
Now imekuwa ni ile
Hapo nimejaa.
I told you be educated.
Morgan, the girl amekubali kulea mtoto, sio? So wewe umekata. Mkakuwa kwa ile mambo ya kubishana, ikabidi umekubali sababu unapenda the girl. Now that imefika point lazima uambie mzazi. Utaambia budako wa kwanza ama
Guy.
Myself.
Utaambia nani?
Okay, kitu kama hizi nifanyikia, lakini sasa wacha tuchukue like for the team.
Amesema kula usiko sawa.
Ikisha happen.
Haizi shikwa na muscle pull.
Sisikie. Iki happen nitaambia mzae wangu mimi.
Mzae. Madhara zi.
Mimi nitaambia mzae.
Utaambia nani?
The first time nasikia mwanaume anasimama na babake. Kai.
Utaambia nani?
Kuna wengine hapo single parents. Okay, I have my mom. I live with my mom pekee. So, she's the only option.
Kwisi utaambia nani?
Mimi nitaambia mzae.
Hautaua. Utaambia nani? Okay. Wewe kwanza tunarudi kwa hiki kitu kiweza kufanyikia.
Atafanyaje?
Hiki kitu kiweza kufanyikia. Wewe kama girl child utakubali kulea huyu mtoto ama utakubali kutoa?
Muulize at time, maybe saa hii ama later.
Later.
Ushajua like time
Sahi. Sahi. Mimi mwenyewe siko stable.
Utaambia.
Unajua kuleta mtu kwa duniani kwa
Yeah, that's my point. Kuleta mtoto at this age ni very selfish.
The father is Lawal. Anaona amesema anataka kulea mtoto wake.
Amesema anapelekea mamake.
Surrogate mother siende nini nao. Mimi siwezi beba mtoto sahi.
Actually, hiyo na inataka time.
Msichana venye anataka, kama sitaki sitaki.
Hata kama unataka mimi sitaki.
Thank you, thank you.
Enda kwa mtu next.
Niko na swali.
These are the current Gen Z.
Niko na swali. Maliza alafu.
Maybe uchukue tu kama mama.
These are the current Gen Z we are working with. These are the Gen Z ambao tunatarajia watuzalie watoto
Lakini si sahi, lakini
Wamesema they value their bodies. Gen Z wamesema they value their bodies.
Exactly.
Sasa hivi mnakulana kujibamba.
Exactly. Kwani juu ya? Tunakulana juu ya?
Terry, Kujibamba.
Kujibamba.
Kujibamba nini?
Unafanya wewe kujibamba.
Rotation ni baadaye, hakuna mambo ya kujibamba ama anything.
Why dating?
Ati?
Mbona date?
Mimi si date.
Ah, mbona una date?
Mimi si date.
Hivyo ndo nimekataliwa kwa screen.
Kwa kamera. A date.
I told you in one of the podcasts that kuna wakati watu walikuwa wanaisha. You see, hebu niangalie, you see now guys, comment section tafadhali. Tukimalizia. These are the Gen Zs we are having and these are the people we are depending on. Pia wewe ni Gen Z pale, wewe ni Madela, wewe ni father, advise your people. Advise our Gen Z. Ama kama kuna mahali wamekosea pia lete wakaweze kujua ni wapi. Bali na hayo pia tuone comment section kama kuna comment yoyote tukimalizia, sababu hawa jamaa wamekuwa fire. Pengine nikimalizia tu acha nipe dem moja na boy moja, dem wawili boy wawili wakaweze kutoa last message ya wao. Acha nianze na Quincy pale. Quincy, unaweza advice nini mademu wenzako kama magirl child, maboy child kuhusu mambo na mapenzi?
Watati.
Mi keweza waambia Mtu oh, mi yenye nizawaambia mtu tu ajue kitu anafanya. Choice ni yako, hakuna mtu mwenye amestand hapo hivyo akwambie what to do. Choice ni yako. Ukiamua kufanya kitu ujue iko na advantage na disadvantage. So mtu afanye kitu akijua choice ni yake na ata face consequences peke yake. Friends hawatakuwa hapo, nobody will be there for you. Actually tutakuwa, lakini tutakuwa just kukwambia wa he ilifanyika, pole. Unaona? So ukifanya kitu jua tu choice ni yako na ni wewe utaface hiyo nini yake. Ni hiyo tu.
Mbaya guys. Mbaya guys, acha tupate Stacy naye anasemaje?
Mimi na okay, na support kugongewa ni constant na kugongeana ni constant, but huku nje kuna watu wenye wanapendana, kuna lover girls, lover boys. Sikatai, but do your own thing. Jijue. Usijulikane na wengine, jijue.
Hiyo ni from a girl child na amesema kwamba jitambue, jielewe na ujijue. Hata nilikuwa nataka kwa boy child. Morgan. Hebu ambia watu kitu.
Kuhusu love. Love, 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 love.
Lover boy. Huyu ni lover boy.
Patieni kitambaa.
Sawa, sawa. Okay.
Jamani.
Lover boy.
Sawa, sawa.
Lover boy anaweza find out.
Tunaongelea kuhusu love. Love ni scam, love ni scam, love si scam.
Mapenzi.
The next thing, campus tusidanganyane.
Atasikiza jiswali.
Siku hizi wanasemanga you live once and you be happy. Mkipata mtu msi over expect na msikuwe na expectations za juu. Nyi bora mko happy. Kama mnafanya sex, you guys mkuwe safe, msipeane ball. Abortion si poa na kupea dem pills si poa. Boy child, chukua role ikuwe yako. Cheza vizuri. Ndio isimu affect huko mbele kama mnapanga kuzaa kama mtaachana. Alafu yeah, ni hivyo tu. You make sure you are happy, stay safe, mjiprotect.
Sawa. Hey, hiyo nyingine mwecheche.
Mkanika no.
Tukiendelea hapa acha tupate Bwana Sagna Lawal, Daktari Lawal.
Daktari.
Tibu watu ambao wamepitia mapenzi. Inadumu?
Wagonjwa.
Asante sana kwa fursa hii. Tuanzie hapo, asante sana. So for me relationship has two ways. It's either it lasts or it collapse. So it depends on the part you're taking, my brother or sister. My advice to my brothers and sisters on this thing called relationship.
Tuingieni hapo tuserereke. Tuingieni hapo tuserereke.
Mimi niliambiwa na mama yangu, always choose wisely.
Mama, umesema mama.
Don't let the wisely
Sasa
P.
choose you.
nimesikia mama.
Mama, mama, mama.
Sasa nimesikia mama.
My mama, my mama,
Oh.
My mama.
my mom, mama yangu. Yes, so
Sangapi?
10 1 minute.
vile mwenzangu amesema story na relationship about ukipata you must be well strategized. That's the thing. Well, having vile amesema nyinyi mkuwa na mkifanya mahisia zenyu nini maslahi zenyu za mapenzi, we chukua tu precautions as good as you can do.
Zenyu ama za kuzaa. Mbona tuko
Actually, abortion is not a crime to me also. Yeah, abortion is not a crime, and that was one of the biggest
Mwaga nje.
Such
discussion. I think ningeomba Bwana Mhenga next time bring such a topic. Abortion is not a crime.
And until
Yes, we once had,
it is a crime,
yeah, until it is a crime. We once had such a conversation at YMC.
Until imekuua. Sibini.
We had such a conversation.
Unajua kumwaga nje kweli huyu?
Abortion is not a crime. So for me, abortion is not a crime, depending on the situation you are going through. At the same time, abortion is also a crime. So take the right part of yourself.
the topic will be brought.
So lakini me, I'm not si promote abortion. That's the point.
Hauwezi
Wewe fanya tu shughuli yako vizuri, na ukishika mimba kama hauko tayari, enda to the respective specialist wakufanyie mambo yao ndio utoe hiyo nini, hiyo mimba. Tuache hawa wa madaktari wa nini, wa vienyeji, ati meza sijui, oh, uende ufanyiwe nini, kunywa omo,
kunywa omo. Ati yo.
hanga.
sijui kunywa dawa ya sijui
Toa na peg.
Omo inatoa mimba. Inakuanga na omo pia.
Toa na peg.
Ah, yes.
Haya, tumalizie basi.
So my conclusion is love and okay, it's not all about love.
We talk online.
Relationship can be anything. Can be a boy to girl relationship, can be an
Sema
Wanaongea.
intimacy relationship, can be Father to son relationship, also mother to son relationship. Relationship is a huge thing to be discussed, but hao wamefocus sana na love ya campus. So campus, we date wisely. We jua mwenye ambao unataka maisha naye na ujue vile ambavyo we jua ambavyo
Unajua kwamba about love.
unapanga mikakati yako. Shukran sana, Bwana Mhenga.
Na nikisoma comment section pia naona pale Bwana Eden from DCIT ananiambia acha mama DCIT amalizie tukifunga. Mama DCIT, mahali popote ulipo, hebu pea watu wako wa DCIT point yao.
Ningetaka kuambia ni ukiingia kwa relationship, ujue a relationship is not a bed of roses. Kuna magumu yake na mazuri yake. Na ikifika kwa magumu, msihame. Watu wangu wa DCIT, tunafanya si rahisi. Kwa hivyo pia mapenzi si rahisi. Na pia mcommunicate. Kama upendi mtu mwambie upendi, sawa? Usimwache hanging. Kama ni divorce, itisha hiyo divorce, usimwache hanging. Yeah.
Mwanzo lazima kiwe na mwisho, na pia kilichoanzia pale ukingoni lazima kiishie hapa tamati. Hivyo basi, wahenga tawaambia tu hivi, iwapo unapendwa pendeka. Don't go to the wrong people. Usikue mgumu. Shida ni unaenda kwa mtu wrong, ule like unapenda mtu akupendi.
Asiyekupenda.
Na kama unapendwa pendeka, asiyekupenda achana na yeye. To the ladies, mnavunjwa roho sababu mnaenda kwa wanaume wenyewe hawapendi. Wanaume wanawapenda mnawaacha hivyo. To the men, usiende kwa wahenga wanaongea, usiende kwa to the men, usiende kwa ule mtu ambaye huwezi afford. Na kama ni hiyo, naam, DSM Media siku zote Mhenga G, jina langu.
Kabla hajamalizia, ladies nowadays you love money, don't love people. Msifuate pesa. Simple and clear.
Na wanaume mwache wa mama.
Lakini mtu hawezi pata pesa kama anajua.
Vijana wache wa mama. Tukifunga DSM Media siku zote na hii ni team No Filter KE.
Mtu hawezi pata pesa kama anajua.
Drop the acid.